Nataka uombe kwa dakika mbili tatu hizi, omba. Omba, kemea nguvu za mapepo kwa jina la Yesu aliye hai. Rita maskateria lena masaila mande likabradia teria rima shanta rika eko sika peria lena masika yanta iteribosayame ekoberadia mante kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ninasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaangusha majeshi ya pepo wabaya. Ninaangusha majeshi ya pepo wabaya kwa jina la Yesu. Imeandikwa ya kwamba nimepewa mamlaka. Nimepewa mamlaka dhidi ya nguvu za giza, dhidi ya mapepo, dhidi ya wachawi, dhidi ya waganga kwa jina la Yesu. Kaa na shetani, anguka. Mapepo, anguka, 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 anguka. Now, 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 now. Sai, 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 sai. Kwa jina la Yesu, chomoka, chomoka, chomoka. Kwa jina la Yesu, chomoka, chomoka, chomoka. Now, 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 now. Kwa jina la Yesu, mapepo hatanikwamisha, mapepo hatanizuia, mapepo hatanishawishi, mapepo hatanifunga. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninawaangusha, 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 ninawaangusha. Now, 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 now. Pray. Kemea, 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 kemea hizo nguvu za giza. Kemea mapepo yanayokamata maeneo, yamekamata eneo la biashara, yamekamata eneo la makazi. Kwa jina la Yesu, umepewa mamlaka, usiogope. Don't worry. Kemea kwa jina la Yesu. Mighty name of Jesus. Kemea kwa jina la Yesu. Mengine ambayo yametanda kwenye anga, yamekamata anga, watu wasifanikiwe, yamekamata anga, watu wasiinuke, yamekamata kila mahali, yamekamata mipaka, yamekamata familia na ukoo wenu. Leo kwa jina la Yesu, I command by power in the mighty name of Jesus. Sasa inaangusha kila mahali ulipo, kwenye hilo tumbo, ondoka, achia, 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 pakule nyuma, achia kwa jina la Yesu, achia sahi, achia sahi, achia sahi kwa jina la Yesu, achia sahi kwa jina la Yesu, achia sahi kwa jina la Yesu. Now in the name of Jesus, name of Jesus, kwa jina la Yesu, name of Jesus, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, majo leta hapa huyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, shemasi nisaidie, leta huyo kwa jina la Yesu, yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sema achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. I command every power. Ninavunja maagano yote, navunja mizizi yote kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Ifike mwisho kwa jina la Yesu, ifike mwisho kwa jina la Yesu, ifike mwisho kwa jina la Yesu. Toka sasa, ninavunja maagano, ninavunja maagano, ninavunja maagano kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo ni mwisho kwa damu ya Yesu, leo ni mwisho kwa damu ya Yesu, leo ni mwisho kwa damu ya Yesu. Now, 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 now. Kwa jina la Yesu aliye hai. La mashantarika ile boshantariba kande ile bosheketeria laba teria mante.
Ramatedia manda ile boshataya endarika eteri bosaira kwa jina la Yesu na kutenga na nguvu ya giza na kutenga na mizimu esanyo rabashata rimo sateria rimo ente bosaira kwa jina la Yesu aliye hai. Rematedia itabledia manta kwa damu ya Yesu aliye hai ninavunja mizimu yote hayo maagano ya giza kwa jina la Yesu. Toka! Go! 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 Toka kwa jina la Yesu. Now in the name of Jesus. No, kwa jina la Yesu. Toka sasa. Toka! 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 Name of Jesus. Name of Jesus. The name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Engojo mandorbo. Go! Go kwa jina la Yesu, toka. Na kukausha. Toka. Na kukausha. Na kukausha. Kausha. Toka ndani yake. Name of Jesus. Kwa jina la Yesu aliye hai. Na kausha nguvu za giza. Operation za giza. Kwa damu ya Yesu. Toka sasa. Toka sasa. Toka. Toka. Regina njoo. Come. Kwa jina la Yesu. Njoo kijana. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Navunja. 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 Go! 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 Ondoka! Moto! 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 Kwenye tumbo. Kwa jina la Yesu hapa. Kwa jina la Yesu aliye hai, kemea. Kwa jina la Yesu ninavunja nguvu za giza. Ninavunja mamlaka za giza. Kwa damu ya Yesu aliye hai. Toka! Toka! Umekaa mahali kwa jina la Yesu. Toka! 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 Sema kwa jina la Yesu. Mapepo hamtanitesa. Nguvu za giza hamtanitesa. Kwa jina la Yesu. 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 Sema kwa jina la Yesu. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Kwa jina la Yesu. Name of Jesus. Kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninavunja kila influence ya giza. Kwa damu ya Yesu aliye hai. I command, shika hapo huyu baba wa mama. Kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninavunja kazi za giza. Ninavunja nguvu za giza. Ninavunja nguvu za giza. Ninavunja nguvu za giza. Mamlaka za giza ondoka. Go! Go! Tena! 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 Moto! Moto! Moto kwa damu ya Yesu. Na kwa jina la Yesu aliye hai, ninavunja hizo nguvu za giza. Ninavunja uganga. Ninavunja vifungo kwa damu ya Yesu aliye hai. Mighty name of Jesus. Ondoka, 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 Jina la Yesu. Mighty name of Jesus. Ninakausha hayo maagano ya giza, ninavunja kwa damu ya Yesu. Now, kila udhaifu na ukausha kwa moto. Mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu aliye hai, naomba kwa ajili ya mtoto, nakausha kila nguvu ya magonjwa, kila vifungo kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninakausha kila mlango wa mashambulizi ya adui shetani in the mighty name of Jesus. Kwa damu ya Yesu aliye hai, ndani ya jina la Yesu ninavunja kwa damu ya Yesu na achilia uzima kwa mtoto huyu. The name of Jesus. Praise njoo hapa mbele. Praise njoo hapa mbele. Nyosha mkono juu. Kwa jina la Yesu ninavunja kila kifungo cha giza kwenye watu hao katika jina la Yesu. Kila influence ya adui shetani ambayo inazuia utendaji wa kazi ndani yao katika jina la Yesu. Kila pepo ambayo inasimama kuzuia utendaji wao kwa jina la Yesu aliye hai. Now, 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 go, go, go in the name of Jesus. Mamlaka na giza, vifungo vya giza kwa damu ya Yesu na moto na vikata. Name of Jesus. Name of Jesus. Name of Jesus. Nakata. Name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Nakata. Navunja maagano kwa damu ya Yesu. Name of Jesus. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Okay, tumefika mwisho wa ratiba. Tangazo mawili hapa very important. Saidieni hapa. Ijumaa ya wiki hii, Ijumaa tutakuwa tuna maombi ya siku 24, sio kuniambia kama tangazo ratiba. Maombi ya masaa 24. Tutakutana hapa jioni saa 10 mpaka saa 12 kama kawaida, lakini saa 3 za usiku mpaka baadaye tutakuwa hapa usiku kwa ajili ya maombi. Sio maombezi, maombi. Ijumaa saa 3 za usiku mpaka baadaye tutakuwa hapa kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo Mungu anaelekeza nifundishe, lakini pia tuombee. Sio maombezi, itakuwa ni maombi Ijumaa. So make sure hiyo Ijumaa unafika hapa saa 3 kwa ajili ya maombi. Masaa 24. Sio mambo mzito, haunyonyeshi, hauna shida ya kiafya, basi hakikisha unafunga. Njoo usiku, asikose mtu. Hata ambao hawajaja leo waambie asikose mtu Ijumaa saa 3 usiku mpaka baadaye. Saa 10 tutakutana mpaka saa 12, tutakutana pia saa 3 usiku mpaka baadaye. Lakini Jumamosi saa 10 mpaka saa 12 tutakuwa pia hapa kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo zitakuwa ni siku mbili za maombi, mtu asikose. Hata ambaye yupo leo mwambie asikose. Kuna tumbo ananielekeza tufanye kwa ajili ya kanisa, tutakuwa tuna maombi ya hizo siku mbili, Ijumaa na Jumamosi. Ijumaa saa 10 saa 12, Ijumaa pia usiku saa 3 mpaka baadaye usiku, alafu Jumamosi saa 10 mpaka saa 12 jioni. Tarehe 30 mwezi huu tutakuwa tunamkesha Mwanza. Tutakuwa tunamkesha Mwanza. Hata na watu, kwa hiyo ukitaka uhudhurie pia karibu sana. Itakuwa ni mkesha wa siku moja Ijumaa tarehe 30 tutakuwa tunamkesha Mwanza.
Na ataanza kutangaza mapema tarehe 30, Ijumaa ya tarehe 30. So make sure una attend. Hakikisha una attend kwenye mkesha. Kama utaweza uattend, attend. Ijumaa tarehe 30 itakuwa Mwanza, tutakuwa tuna huo mkesha. Mwisho kabisa tumehitimisha malipo ya kiwanja cha kanisa cha hicho mbele. Kwa jana tulikuwa tumebakiza milioni 4 na jana tumemaliza kufanya malipo ya hiyo milioni 4. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kiwanja hicho, mshangilie Bwana vile. Tunahitaji bado viwanja vingine maeneo haya, so check out wakati Mungu atakapotusaidia tuongeza viwanja, kwa sababu tuna maono makubwa ya kufanya kazi kubwa hii, kujenga kanisa kubwa, kujenga ofisi, kujenga hostel na vitu vingine. Lakini kuna viwanja vingine pale chini, viwanja vinne, so tutaangalia baadaye. Lakini hicho tunamshukuru Mungu tayari baada ya kutoa mazao yao kitakuwa ni kiwanja sasa cha kanisa, tutatumia kwa ajili ya shughuli za kanisa na vitu vingine. So tumehitimisha. Kama ulikuwa umeahidi mchango wa kiwanja na hujatoa mchango wa kiwanja umeisha, lakini tuna issue zingine kanisani hapa. Tuna issue ya kununua kamera 4.5 million. Tunataka tununue kamera kanisa nyingine kusaidiana na hii. Tunahitaji milioni 4.5 ndani ya muda mfupi, so make sure unashiriki kama utaweza. Hajatangazwa mchango, lakini nasema kama ulikuwa umeahidi kiwanja, kwa sababu tumetumia mpaka hela za sadaka kwa ajili ya kulipia kiwanja. Kwa hiyo tunahitaji kamera, tunahitaji drums, tunahitaji pia gitaa na tunahitaji kuboresha mazingira ya kanisani hapa. Tunataka kubadilisha madhabahu, muonekano madhabahuni hapa. Pia tunahitaji kuongeza viti vizuri kanisani na tunahitaji pia kuweka carpet kanisa zima ambayo ni kama milioni 2.6 hivi. So we need roughly 10 million. We need roughly kama milioni 10, lakini mwisho tunahitaji kununua gari ya kanisa kwa ajili ya kusaidia kusafirisha watu hapa mjini. Hayo yote yatafanyika mwaka huu kabla hujaisha. Sema amen. Kwa hiyo endelea kuomba, inawezekana huna fedha kuchangia, lakini endelea kuomba. Hayo yote yatafanyika mwaka huu kabla ya kuisha. Tunahitaji gitaa, tunahitaji drums, tunahitaji kununua kamera nyingine ya 4.5 million, tunahitaji kununua carpet ya kuweka kanisani, kununua vitu vingine vizuri vya kuongeza kanisani hapa na kubadilisha madhabahu, kubadilisha muonekano wa madhabahu na kununua gari ya kanisa. So tunamwamini Mungu mwaka huu tutafanikiwa katika haya yote. God bless you. Basi inua mikono nikuombee na ikawa ni baraka kwako. Tukutane siku ya Jumatano. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa uaminifu wako na asante kwa mkono wako. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekuwa sehemu ya ibada hii. Mungu mbariki, kamzidishe. Bwana, asante kwa ajili ya yote ambayo tumefundishwa wakati huu siku ya leo. Mungu, najua umefanyika hazina ya maarifa, na unasema tunaangamia kwa kukosa maarifa. Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja ambaye amehudhuria ratiba hii. Asante kwa ajili ya ambaye amehudumu katika ibada hii katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya wageni, asante kwa ajili ya wenyeji, asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja kwa nafasi yake katika jina la Yesu aliye hai. Tunakubariki na kuinua Mungu wetu hata tunapohitimisha ratiba hii, nauliza neema yako Bwana ikambatane nasi katika jina la Yesu aliye hai. Asante kwa uaminifu wako na bariki watu hawa. Wiki inayoanza sasa Bwana, ikawa ni wiki ya baraka na ushindi, wiki ya kuona nguvu zako na mkono wako katika jina la Yesu aliye hai. In Jesus mighty name we pray. Amen.